Tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa Rais William Ruto amefanya mkutano na viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Bungoma katika ikulu ya Nairobi. Mkutano uliolenga maendeleo ya eneo hilo, ushirikiano kati ya serikali na makanisa pamoja na masuala ya umoja wa kitaifa. Katika kikao hicho kilichohudhuriwa pia na Gavana Kenneth Lusaka na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, Rais Ruto aliwashukuru viongozi wa dini kwa mchango wao katika kuhubiri amani, maadili na mshikamano nchini. Alisema serikali yake itaendelea kushirikiana kwa karibu na makanisa katika kuimarisha maendeleo mashinani. Miongoni mwa ahadi kuu alizotoa ni kuboresha huduma za afya Bungoma kupitia ujenzi na uboreshaji wa hospitali ya Level 6 inayotarajiwa kugharimu takribani shilingi bilioni 8. Rais Ruto pia alisema mradi huo utasaidia kupunguza safari za wagonjwa wanaolazimika kufuta au kutafuta matibabu nje ya kaunti hiyo.
Kuna watu wanawakejeli. Oh, nyinyi maaskofu ndio mliombea huyu mtu mkaweka huko kwa nini? Kuna kazi gani amefanya? Si ndio? Sasa nyinyi nataka mtembee kifua mbele. Yes. Hamuna aibu yoyote. Hamuna kuomba msamaha mahali popote. Kabla ya Disemba terminal building itakuwa tayari, na kama tukipata shamba runway tutakuwa tumeongeza.
Endelea na hiyo safari kuona kwamba ile kazi unatufanyia na sisi pia tunarudisha mkono. Na vile tumeanza na watu ya kanisa, kazi imemalizika.
Sadakta mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kuzidi kuwa nami toka mwanzo hadi sasa ambapo tunaendelea kupashana taarifa ambazo zimefika kwenye meza ya habari za magharibi. Tukisonga mbele ni kuwa Rais William Ruto amewasili mjini Baku nchini Azerbaijan kuhudhuria kongamano la kimataifa la World Urban Forum linaloandaliwa na shirika la UN Habitat, huku serikali ya Kenya ikilenga kutangaza mpango wa nyumba nafuu pamoja na kutafuta ushirikiano mpya katika serikali au katika sekta ya nishati, biashara na maendeleo ya miundombinu. Katika ziara hiyo, Rais Ruto anatarajiwa kuitangaza Kenya kama mfano wa maendeleo ya makazi nafuu na ukuaji endelevu wa mji barani Afrika. Serikali inasema au imesema Kenya imealikwa kutoka au kutokana na hatua iliyopiga katika mpango wa Affordable Housing Program ambao umeendelea kutekelezwa humu nchini. Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ndiyo inatupeleka katika kuweka kikomo katika taarifa zetu za habari za magharibi. Mtazamaji wenzangu wamezamia taarifa ya maandamano ya petroli ambapo wananchi kwa ujumla wameweza kuandamana kufuatia ongezeko la bei ya mafuta petroli humu nchini. Wanahabari wenza wamekita kambi maeneo tofauti tofauti ili kuleta wewe habari za utendeti na pindi zinapochipuka. Kumbuka kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni X, YouTube, Instagram, TikTok na Facebook @TVMagharibi ili upate taarifa hizo. Kwa sasa sina budi bali kutakia mchana usokuwa na bugdha. Mimi ni Juma Ng'etich.